Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, na wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tuko live kupitia Facebook ya Pastor Bedon Dickson. Na kama uko hapa, uko na data zako uko na data, washa data, ingia pale, chukua link, forwardie rafiki ambaye ungependa apate mafundisho hayo. Kuna kitu amekisema mtumishi hapa, anasema hakuna upendo kabla ya ndoa. There's no love before marriage. Kusema ukweli kabisa, kama haujaoa huwezi kumuelewa. Na najua mna maswali, lakini naanza mimi niko hapa kama mchungaji na kama mwanandoa. Kweli kabisa, mtu yoyote ambaye anasema anakupenda na hajakuoa au anakupenda na hujaolewa naye, anakudanganya. Sasa anaweza kuwa anakudanganya kwa nia njema, kwa sababu hajapata neno sahihi la kutumia kuelezea hisia zake. Sawa? Yeah. Mimi nimeoa mwaka 2016 tarehe 17 mwezi wa 12. Mwaka huu tunatimiza miaka 9 ya ndoa yetu. Nilikuwa najua nampenda mke wangu, na mke wangu alijua, of course, moja kati ya sababu sifanya nikubali, alijua nampenda, lakini kwa kweli kabisa sikuwa nampenda. Na mimi sikuwa please, naomba msinihukumu, sikuwa tapeli wa mapenzi, wala sikutaka kumrubuni mpare yule. Yaani nilikosa lugha ya kuelezea ninachojisikia. Lakini ngoja nikupe mfano rahisi ili unielewe haraka, tuendelee, sawa? Vipi kama tukiwa wachumba, alikuwa amepanga anaishi pale wa Mazimbu, anajua panaitwa Mauki. Vipi kama siku moja nimeenda pale, niko na rafiki yangu, tumeenda kumsalimia, nikakuta yuko na mwanaume ndani ya chumba chake alichopanga, wako uchi wa mnyama wanafanya mapenzi. Niambie, ningeendelea na mapenzi yangu ya kumuoa au upendo ungekata? Upendo ungekata au ndo ningesema sasa nakutolea mahari lini? Tuseme ukweli kabisa. Nyie maana mnanihukumu sana. Nataka tushare kidogo dhambi, au sio? Hii sionekana mimi ndo muovu sana, nadanganya watu huku nchini. Wewe kuweza ungesema tuendelee au ungesema tuishie hapa? Wewe tuishie hapa, si ndio? Sasa huo sio upendo. Biblia inasema hivi, tungali bado wenye dhambi, Yesu alitupenda alafu akafa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu hakutupenda tukiwa tuko tumesafishwa. Anasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sawa, hebu tusome hilo andiko upate kuelewa Yesu anachokisema. Waefeso sura ya 5, haraka haraka. Ya, Jesus Christ. Nipatie hilo andiko chap chap. Waefeso sura ya 5. Waefeso ni sura ya 5 mstari wa 21 au ni ya 4? Sikuliandaa mimi, nimedandia tu hapa mahubiri ya mtu. Haya, listen. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 23. Okay, labda nianze mstari wa 25 kwa ajili ya muda. Are you there? Mmefika? Waefeso 5:25. Sema, enyi waume wapendeni wake zenu. Okay. Namna gani unapenda mke wako? Anasema kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Akafanyaje? Akajitoa kwa ajili yake. Sasa nyie mnajua ni wakati gani Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa? Wakati sio kanisa. Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni wenye dhambi, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So alitupenda akatufia, tungali bado wenye dhambi. Sasa angalia Kristo anavyofanya na huyu mpenzi wake kanisa. Anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, hapate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. You see that? So huyu samani, please msije mkaniona kama mwabudu shetani. Huyu msela sawa, huyu jamaa huyu anaitwa Kristo, akachukua kabinti akaeleweki kabisa, kana matongo tongo kichwani, usoni, akasomeki, akana sura, she is void and formless. Akakachukua hako, yeye ana ndoto fulani ya namna kanavyoweza kuwa sawa. Alafu hiyo imani ikamsukuma akakachukua, akaanza kukasafisha, anatoa kiburi, anatoa kujiinua, anatoa tamaa ya uzinzi, ili ajipatie kamke kazuri kwa ajili yake mwenyewe. So mshikaji, samani, naongea kwa lugha yenu, yaani huyu jamaa hakupenda kanisa likiwa safi, alipenda kanisa likiwa chafu, alifai, alimfurahishi, akalitaka hilo, akasema huyu ndo size yangu mimi. Wewe kuweza? Tuseme tu kweli, wewe kuweza wewe? Wao kimzingi wala tu amechelewa kujibu message, tuachane, tuachane kwa kweli, tuachane, sioni future kwenye haya mahusiano, tuachane. Unaelewa? Yeye amesema atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja ametunga wimbo mzuri sana, anaitwa Elia Mtishibi. Anasema kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, au yaoni. Ili wimbo unanipa shida mimi. Anasema au yaoni kabisa makosa yangu. Hayaoni makosa. Anajua wewe unapiga punyeto, anajua. Anajua. Lakini anakuacha unaruka ruka hapa, unaimba, wala hata asemi, "Wewe jamani mpiga punyeto mkuu ndo huyu hapa." Asemi. Hauyaoni kabisa makosa yangu. Unanielewa? Anajua wewe unazingua, mzinzi, mwongo, tapeli, ukikopa hela ulipi, na unatafuta maandiko ya kusimamia, lakini bado anakupa nafasi. Bwana asifiwe sana. Huo ndio upendo sasa. Sasa huo kwenye ndoa mapenzi hamna, kwa sababu kile ni kipindi cha maigizo kama nilivyosema. Unajua ni wakati wa utafiti tunaangalia. So sasa maana yake nini? Tunasema hivi, wakati wa uchumba tunatamaniana. Sawa? Ile ni tamaa. Kiingereza inaitwa infatuation. Sawa? Yeah, sio upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Ila sema sasa pasa, mimi nampenda, umpendi. Sawa, una imani kwamba wewe na yeye mkiungana mnaweza kutengeneza familia. Sawa. Sio upendo, nawaambia sio upendo. Yaani nawaambia mke wangu mimi ndo najifunza kumpenda sasa hivi. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, "Hey, wewe njoo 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 njoo. Tulia. Iko hivi, huyo dada ili uishi naye kwa amani, msigombane. Kuanzia leo muone kama mtoto wako." Basi. Nikasema, lakini ana akili, ana degree, sema hivyo. Yaani ndo mtaenda. Yaani ukimwona kama mwenzio, mkubwa mwenzio, utampasua kichwa. Kwa sababu wanawake wanakera. Wanawake wanakera jamani. Ah! Ah!
Please, kama baba yako anaishi na mke wake mpaka leo, mtumie 700 leo, sawa? Mwambie mzee, mimi nakukubali sana. Kukaa na mwanamke sio kazi nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu nyingi, nitawaambia baadaye. Bwana asifiwe sana. It's hard. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Sio mwanamke. Mwanamke hachagi wazazi, anabadilisha wazazi. Unaelewa? Nafikiri wakati wa harusi pale yule mzee anapomshika mkono binti yake anaposema nani anamkabidhi? Wewe kwa nini mwanaume akabidhiwa, anakabidhiwa mwanamke? Umeshawahi kujiuliza? Kwa sababu unapomwambia mwanamke na kuoa, nataka nikuoe, moyoni mwake yeye anahesabu hivi, kuanzia leo na kuendelea mimi nitakutegemea wewe. Why? Naposema wanawake wanakera sio kwamba ni wabaya. Women are complicated. Sawa? Wanawake wako complicated. Tuanze tu na hedhi peke yake. Unajua hedhi. Wewe unajua hedhi na boa kiasi gani? Mimi wakati naoa nijua tutakuwa nafanya mapenzi mara 12 kwa siku. Sikujua kwamba kuna hedhi. Na mtu aliyenifundisha alikuwa na roho mbaya kweli, alinifundisha vibaya. So mimi nikaa nimepania. Sasa tulipiga mahesabu vibaya. Harusi leo. Harusi leo. Kesho wajinga wale wanakuja. Roho mbaya kabisa, shetani. You see, it's hard. So it's hard, ni kazi. Naposema wanakera sio kwamba wabaya. Women wana mahitaji. Mwana, okay. Sawa, niende kwenye somo langu haraka haraka, okay? Nitakuwa na nafasi ya kuambia. Sisi wanaume, mwanamke tunataka nini? Tunataka basi, just utii tu. Just utii, submission. Bas, bas, bas. Lakini mwanamume, mwanamke juu, oh, hivi unajua usiku wa kuamkia leo mimi na mke wangu tumegombana. Kakitu kakijinga, ile neti yetu ile imefanyaje? Ile neti tumefunga kwenye ceiling board ile neti. Mimi na yeye ni watu wazima, sawa? Tumekutana, nimemzidi miaka 4 tu, miaka 4 sio ya kumlemea mwenzio, midogo tu. Neti imechomoka ile. Mimi nimelala saa 8. Natakiwa niamke saa 11, yeye amelala saa 4. Sasa mimi nimeenda kulala, nimetoka kumaliza mambo yangu kujiandaa, nenda kulala, fika kulala pale. Yesu alienda wapi? Anarudi kulala, kavuta neti kadondoka. We, hujaona neti imedondoka? Aliyedondosha na si ni wewe? We, wewe ulisikia wapi mwanamke anafunga neti? Nikamwambia mbu wa siku moja hawezi kumpa mtu malaria. Mimi mtumishi wa Mungu niache nilale na ubiri Yesu kesho. Akasema hulali, hulali. Na mimi ni mjamzito, mbu mmoja anaweza kanipa malaria. Natamani nimpigie simu babake, sasa hey, njoo uchukue kitu yako. Basi kinyonge bila kupenda kwa hasira. Saa 8 usiku. Bwana asifiwe. Yeah. Ndio maana hata nyema vijana mnaotafuta mwanamke, usitafute mwanamke unayempenda, utafeli kwenye ndoa. Sawa? Tafuta mwanamke ambaye unaweza kumpenda, sio unayempenda. Nimesikia vijana?
Usitafute mwanamke unayempenda, utafeli. Na wewe binti, usitafute mwanamume unayempenda. Tafuta mwanaume ambaye itakuwa rahisi wewe kumtii. You understand that? Mmenielewa? Sio unayempenda. Kwa sababu huu upendo ambao mko nao huu wa sasa hivi huu ambao unaitwa upendo unaisha ndani ya siku 90 baada ya kukaa pamoja. Siku 90. Sasa mimi wao kwa mfano mtu amezaa watoto wawili, kifuani ni saa ngapi? Saa 92 huko. Sasa kama ndio kilichokuvutia, shida ya kwanza. Na muome mke wangu, yani nikimbeba hivi nikimrusa na mdaka. Sasa hivi kumbeba mpaka nitoke kula na kwenye siwezi. Samuel sipenda kipotable. Si nimepoteza, sio? Yeah. So don't marry the person you love. Marry the person you know you can love unconditionally. Usioe mwanamke unayempenda. Oa mwanamke ambaye unajua huyu naweza kumpenda katika diversity zake zote. Akiwa juu nitampenda, akiwa chini nitampenda, akiwa kushoto nitampenda, akiwa kulia nitampenda. Huyo ndio muoe. Alafu na wewe ukubali kuolewa na mwanamume ambaye unajua huyu ni rahisi kwangu kumtii. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nisemee hiyo mambo ya upendo kidogo. Sasa mimi hatusemi kwamba upendo sio wa muhimu. Love is very important. Na mimi leo hii nitawafundisha jinsi ya kupenda vizuri. Sawa jamani? Yeah. Na sababu hasa tunaandaa makutano ya singles, sio tu mkutane, mpendane, mbadilishane namba, hapana. Lengo letu ni kuandaa kwa ajili ya ndoa. Kwa sababu kosa ambalo tumelifanya mara nyingi, tunawafundisha tu jinsi ya kupata mwenza wa maisha, hatuwafundishi kwamba ndoa ni ngumu. Kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa aishai kuishi awe single siku moja. Mwenyekiti wao ni mimi. Mnasikia? Lakini wakati namuoa mke wangu, nakumbuka kabisa kwa mara kwanza mimi na mke wangu imepita siku hatujaongea, mwaka 2020. Tangu tumeanza mahusiano mwaka 2015 tarehe 25 mwezi wa 9, hatujawahi kumisi siku hatujaongea. Tunaongea, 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 tunaongea. Tulikuwa tunapendana wewe, tunapendana. Kuna siku moja yule dada niliongea naye kwenye simu, nikasikia kama anaongea ana huzuni. Sio ana huzuni, nikasense huzuni katika ulimwengu wa moyo wangu. Nikasema okay, binti yangu ana huzuni. Nikaitisha pikipiki ya kukodi. Barabara nafika tu ananiletea pale pikipiki pale, nakaa Karume hapo, yana kama Mazimbu, mimi mvua inaanza kunyesha. Nikasema mvua ni kitu gani? Mvua ni kitu gani? Nikaendesha pikipiki na mvua mpaka Mazimbu. Nikamwambia what is your problem? Wewe marufuku kuteseka, mimi nikiwepo. Sina kitu hapa, nimechoka vibaya sana. Hapo na 3,000 tu ya kumlipa mtu wa pikipiki. Wale wake angesema simu imekufa kioo, ndo angejua ajui. Namshukuru Mungu kioo akikufa. Lakini I loved that much. Ila tumeingia kwenye ndoa, kuna siku natamani niende da nikapumzike kidogo. Ndoa ni kazi ngumu. Sawa? Mmesikia? So, sasa urahisi wake unakuja kutegemea na jinsi gani ulijiandaa kabla hujaingia. Sasa haya mambo tunawafundisha ili kwamba ugumu 5 love languages. Kwa nini ujifunze lugha tano za upendo? Kwa sababu moja kati ya kitu utakifanya ukiingia kwenye ndoa ni upendo. Mtumishi wa Mungu hapa amesema kwamba kupenda unaingia kwenye ndoa. Kabla ya hapo ni nyakati za utafiti, nani anakufaa na yupi anakufaa na yupi hakufai. Sasa ukishampata mtu akukufaa, kinachofuatia baada ya hapo ni kupenda. Sasa huwa watu wanapendaje? Ndio nakwambia hivi, sawa? Bwana asifiwe. Yeah.
Sasa kwa sababu ya muda sitaenda kote kote, lakini nataka nikwambie kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Gary Chapman. Akafanya utafiti, akauliza kwa wanandoa na watu mbalimbali, akagundua kwamba ziko lugha tano za upendo. Jamani, sawa? Nasema hivi, haya mambo, wakati mzuri wa kujifunza kuhusu ndoa sio wakati wa ndoa. Sawa? Wakati mzuri wa kujifunza kuhusu ndoa ni kabla ya ndoa. Mmenisikia? So haya mambo nawafundisha yatawasaidia sasa hivi na mtakapoingia kwenye ndoa. Jamani, rate ya ndoa kuvunjika ni kubwa sana. Na mimi kama mshauri wa ndoa nimegundua 99% ya ndoa zinazovunjika kama wangepata maarifa sahihi zisingevunjika. So nakwambia mambo ya muhimu yatakayosaidia kudumu kwenye ndoa. Lakini hata kama ukiingia kwenye mahusiano serious, haya mambo yatakusaidia. Sasa Dr. Gary Chapman akafanya utafiti wake akagundua kwamba ziko lugha tano za upendo. Na anaposema lugha za upendo namaanisha hivi, namna ambavyo mtu anasikia kupendwa ukimtendea. Sawa? Watu wanatofautiana na tofauti zao zinatofautiana. Sawa? People are different and their differences are different. Sawa? Ni vizuri sana Mungu akikujalia ukipata mwenza wako ukajua mwenza wangu yeye lugha yake ya upendo ni ipi. Ni nzuri sana kwa sababu ziko kesi nyingi za wanawake wanalalamika kwamba wapendwi, na ukimuuliza mwanaume anasema wanawake waridhiki. Hapana, sio kwamba waridhiki, ni kwamba wewe hawapendi kwa vile ambavyo wao wanataka kupendwa, kwa sababu huzijui lugha za upendo. Bwana asifiwe. Haya. Kwanza, kila mmoja hapa ndani anayo lugha yake ya upendo. Sawa? Tuko pamoja? Kila mmoja hapa ndani. Sasa nitakuwa naeleza, utakuwa unajifanyia utafiti. Mimi lugha yangu ya upendo ni ipi? Bwana asifiwe. Haya, lugha ya kwanza kabisa. Naposema lugha ya upendo, nimeshasema lugha ya upendo inamaanisha yale ambayo ukitendewa you feel kwamba napendwa. Sawa? Labda niseme hivi, cha muhimu sana. Lengo la kuwasiliana ni kuelewana, alafu kishaelewa mtu atende kwa mwelekeo wa ule uelewa. Sawa? Yeah, hilo ni kosa ambalo mimi, moja kati ya makosa nimeyafanya mimi kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu ninamshukuru Mungu, Mungu amenibariki ndoa nzuri sana. Lakini tumepitia nyakati ngumu sana. Moja kati ya wanandoa ambao wamegombana sana ni ndoa yangu mimi na mke wangu. Sawa, mara nyingi huwa mambo hamwambiwagi madhabahuni, mnaambiwa tu najua chemichemi yako, sisi tunazipiga, tunagombana. Kabisa yule mpara yule, kuna wakati tunagombana kabisa, tumegombana sana. Sasa napoendelea kujifunza nagundua shida kumbe sio kwamba simpendi au anipendi. Shida ni kwamba mimi ninavyofanya kama mapenzi kwake yeye sio mapenzi. Umenielewa? Yaani kila ambacho mimi nakitenda kama ufunuo au dhihirisho upendo wangu kwake, sicho yeye anachosoma. So mimi napambana, yeye haoni. Na unajua ukiwekeza kwa mtu haoni, ina disappoint. Sasa unakutana na kajukuu Finjombe kamoja, unajaribu kutesti kila ambacho unamfanyia mke wako, yeye haoni kama unampenda, yeye anaona kama unapenda, anapokea upendo mkubwa sana. Kuna binti moja kidogo au ndoa yangu kidogo sana, kidogo akanipigia simu siku moja usiku, tumetoka kupasha kugombana na wife. Sasa nimekaa sebuleni pale nawaza nimekosea kwa au unaona. Akapiga simu na binti akasema, hello, za leo mtumishi safi, uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Hey, sije kawa nikavunja ndoa yako bana, mke wako. Nikasema yuko chumbani, mimi niko sebuleni, ongea tu. Akasema okay sawa. Kaongea ongea kwa, akasema basi nikuache ukapumzike. Akasema sawa, mimi mwenyewe nataka nikalale hapa ndo nioge nilale. Akasema unafanyaje? Nikasema nataka nioge ndo nikalale. Akasema unaoga mwenyewe? Hauogeshwi. Hauogeshwi. Mimi sijai kuogeshwa. Kwa hiyo kuna kuogeshwa. Asema naoga mwenyewe. Mimi amesema oh, pole sana. Mimi nilikuona kama una furaha kwenye ndoa yako, kumbe hauogeshwi. Sasa ndoa maana yake nini? Ha? Kuna kile kichekesho kiko mtandaoni kinasema ha? Sema ha? Unajua, ngoja niwaambie hivi. Ngoja, okay, sikia point, sikia point. Sio okay. Hiki tuambie, hakuna hiki nawaambia muelewe mapema. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume ambaye atakupa 100% ya matarajio yako kwenye ndoa. Hamna. Atakupa 80, ila sema 20 unaoikosa hiyo itaonekana kubwa kwa sababu haipo. Alafu kuna kajukuu kafiri kunjombe sehemu hiyo 20% kanaitoa yote bila kipengele yani. Ni rahisi kuhamisha majeshi. Sasa unamfanyia kitu mpenzi wako, unampelekea zawadi, hata aseme asante. Alafu kuna mtu anamtumia vocha ya 450, yani anashukuru, anasema jamani, asante, God bless you. Mungu apanue mipaka yako, akuinulie watu watakao kupigania, chemichemi yako ibarikiwe, huduma yako ikue. 450, mpenzi wako unampa 5,000, anasema aha, nimeona. Aya. Unasema ehe, nimekosea kuoa. Kabisa. Nyie mtanielewa baadaye. Kwa nini? Kwa sababu usikute mpenzi wako hiyo sio lugha yake ya upendo. So unatoa fedha ukidhani ndio upendo, kwake yeye sio upendo. So ni vizuri ukajua mwenzi wako lugha yake ya upendo ni ipi. Kwa mfano, moja kati ya shida ambayo mimi ilinisumbua sana na mke wangu, mimi lugha yangu ya upendo, kuna lugha ya upendo ambayo wewe unaongea, alafu na lugha ya upendo ambayo wewe unapokea. Mimi na lugha mbili za upendo ambazo kwangu ni rahisi kuongea. Moja nitawaambia baadaye, inaitwa sense, inaitwa physical touch, kushika mwilini. Mimi nikiongea na mtu napenda kumshika mkono. Wale ambao wako karibu na mimi najua I hold people hands, naangalia watu usoni. Mke wangu anajisikia vibaya nikimshika mkono. So siku nyingine namshika mkono na niachie, niachie, niachie. Pagumu. Alafu na mtu namshika mkono hivi kidogo tu anajisogeza hivi, sema he he he. You understand that? Yeah. Mke wangu kitaka kumvusha barabara lazima aweze akuamini mtu, aamini mtu. Wakati wanawishi upate mwanaume wa kukuvusha barabara, mke wangu hataki kumvusha barabara. Akuamini, ukiangalia vibaya yeye mgongo wote ndo nini? Wallahi nawaambia leo namshika mke wangu mkono, umvuke barabara, mkikaribia na kuachia. Avuke mwenyewe. Lakini kuna mabinti wanasema wow, nipate mtu ambaye atanivusha barabara. Oh, yeah. Kwa sababu wewe hiyo ndo lugha yake ya upendo. Sawa jamani. Haya, lugha ya kwanza upendo inaitwa physical touch, mguso wa mwili. Hii inaweza kuwa kushikana mikono, kuegamiana ama kubebana. Wako watu ambao kama haugusani naye miili, kwa maana kumshika hadharani, haoni kama unampenda. Au kuna watu ambao wao kwao kupenda ni kumshika mtu mwilini. Kwa hiyo ukigundua mwenzi wako lugha yake ya upendo ni kugusana mwili, basi fanya hivyo bila kuacha. Sawa. Kuna mtu ambaye yeye ajue kwamba unampenda, unamshika mkono. Mkiwa mnatembea unamshika mkono hadharani mbele ya watu. Bwana asifiwe. So anajua wewe unanipenda. Unamwogopa nani? Unaficha ficha, unamwogopa nani? Unanielewa? Hey. So ukijua mwenzi wako hii ndio lugha yako ya upendo, please you do that. Mmesikia vijana, lugha ya pili ya upendo inaitwa quality time, muda mzuri. Wako watu ambao wao ili wajue kwamba unawapenda lazima uwape muda. Give some time.
Mungu akikubariki wewe kaka baba, huyo kadada ukimpata, ukigundua kwamba mwenzi wako yeye upendo kwake yeye ni kumpa muda, please mpe muda. Hii ni wakati ambapo unampa mtu muda wako na anajua kwamba wewe upo na nafasi kwa ajili yake, na hicho ndicho kitu cha muhimu zaidi kwako wakati huo. Sio kwa bahati, bali unapanga kwa makusudi kabisa kuwa na muda na mwenzi wako, na wakati mwingine mnatoka katika mazingira yenu ya kawaida. Jamani, amini. Ukijua kwamba mwenzi wako yeye lugha yake ya upendo ni quality time, please tenga muda. Bwana asifiwe. Na mwingine nasema hivi kwa sababu mimi imenikosti kidogo. Unajua lengo la kuwa na baba mzuri, anakuambia makosa yake pia ili wewe usije ukakosea kama yeye. Sawa jamani, eh? Sawa. Hizi huduma tunafanya hivi za keep busy. Moja kati ya lugha ya upendo ya mke wangu ni quality time. Sasa wakati namchumbia, nilikuwa namchukua na tunakaa sehemu tunakula kitimoto. Mwanzoni mwa ndoa yetu tunatoka tunatembea barabarani, anaongea anaongea. Baada ya huduma kuchanganya, nimewambia wale baada ya kwanza pili, nikamwambia kuna vitu nimegundua nakosea, sifanyi vile tena. Kwa siku moja mke wangu akaniambia, siku hizi wewe haunipendi. Ha! Nikasema wewe ulisikia wapi? Moyoni mwangu nampenda sana mke wangu, lakini kwa sababu simpi muda ambao anastahili, kwa sababu ya ubize wa huduma, nawatia moyo. Please, if you have happened to have a husband or a wife whose quality time is love language, please give him time. Sawa. Bwana asifiwe. Sasa jana kwa mfano nimerudi nyumbani nikaona hii kitu hii itasumbua. So nikafika nyumbani pale na namkuta amekaa kwenye sofa ananisubiri. Na kasi moyo wangu unataka nimekuja na flash, nimekuja na simu niandae slide. Sawa? Lakini sasa nimepanga na muda, nimekuta yuko pale ananisubiria, ananisimulia, amekutana na story Facebook, anataka nisimulie. Roho yangu inaniambia maliza haraka, lakini ndoa inataka nimsikilize. So nikakaa. Na mimi nauliza maswali yangu ya kinafiki. Mko live? Ai. Hamna shida, tuta balance. Lakini you have to give time, namsikiliza. Anakupa story, anakwambia mambo yake, anakwambia vile shoga yake. Mimi nawajua wafanyakazi wote wa mke wangu kwa majina na kwa tabia, sijawahi kuwaona. Why? Unaniambia fulani, hey, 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 fulani, what? Why? Unamsikiliza. Na mwanamke anaongei ili umjibu. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana oye, ukifanya makosa ukamjibu mwanamke akiwa anaongea, umempoteza. Mwanamke anaongea ili aongee. Kazi yako ni kusema aha. Ah. Okay. Wewe. Ha. Ole wako mshauri. Ai. Bwana asifiwe. Hata kwenye counseling wachungaji tunakosa. Mwanamke anajua majibu ya swali kabla hajauliza. Anaongea kwa sababu pia kisaikolojia wanawake wanasema hivi, men are born in the caves. Wanaume walizaliwa pangoni, wanawake walizaliwa kwenye soko la ndizi hivi. Kila kitu lazima muongee. Sisi wanaume ukipata shida unajifungia sehemu unatafakari, hautoki mpaka upate majibu. Mwanamke akipata shida lazima muongee, lazima muongee, lazima. So please, vijana wa kiume, ukipata mwenzi wako mpe muda. Bwana asifiwe sana. Create time. Tokeni out. Hata kwenye mahusiano serious, tengeneza mazingira sio ya kizinzi kama alivyosema mtumishi, ya kushawishi ngono. Take your please, najua Bwana asifiwe. Najua sisi tutoke bwana, tuame bwana. Bwana, unajua vitu vingine tunaogopa kuambia madhabahuni, lakini huko mtaani mnafanya.
Yule binti ambaye umemwahidi kwamba utamuoa, mchukue siku moja, mpeleke sehemu wanauza kitimoto, sehemu ya wazi, ale kitimoto. Na ukiwa unaongea na mwenzi wako na mpenzi wako, please let me give you principle, msiweke viti hivi, mweke pale, ye hapa, mnatazamana usoni, unamwangalia nyuzi 90, nyuzi 180 hivi, unamwangalia usoni. Usichati, weka simu silence, weka simu flight mode, iweke mfukoni, afu kiweka mfukoni usipokee simu yoyote. Na mtu mwingine akija, rafiki yako anataka kuongea na wewe, muombe ruhusa kwanza mwenzi wako, sema samahani, huyo hapa naweza nikamsikiliza, kwa sababu anatakiwa ajue kwamba hapo yeye ndiye mtu wa muhimu kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mmoja alinifundisha kanuni, mama, Mungu anisaidie. Siku za Jumatatu, siku nzima yametenga kwa ajili ya mke wake. Anazima simu, anashinda na mke wake tu. Watoto na shule, anashinda na mke wake tu. Iko hivyo, ukisikia watu wanatoka nje ya ndoa, usije ukafikiri hawajaokoka. Usije ukafikiri hawako kiroho. Usije ukafikiri hawajui thamani ya ndoa. No, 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 no. Upendo unavumilika ukiukosa. Ikiendelea muda mrefu inatengeneza mtu hatari ndani yake. Si umesikia mke wake za mawaziri waheshimiwa wanatoka na mouse boy? Quality time. Bwana asifiwe sana. So I'm teaching you this, msije ukarudia. Mmesikia vijana wa kiume, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nyie mabinti, ukipata mwanaume anakwambia sina muda, niko busy, huyu hakupendi, vunja mahusiano. Mwanamke ambaye yuko serious, mwanaume ambaye yuko serious kwa mtu wake atatafuta muda. Bwana asifiwe sana. Lugha ya tatu ya upendo, haraka haraka. Sasa nimeandika hapo, muda utoshi kuelezea yote. Nimeandika mambo ya muhimu ya kuzingatia unapokuwa katika muda mzuri. And I must tell you this. Unajua kinga ni bora kuliko tiba ya? Bwana asifiwe. Yeah. Vijana wa kiume mko mahali hapa. Wengine mtaitwa kwenye huduma. Msifanye makosa ambayo sisi wachungaji tumeyafanya. Bwana asifiwe sana. Wake zetu wanalazimika kulipa gharama kubwa sana ya wito kiasi kwamba wanachukia uchungaji. Kwa sababu tumeacha huduma ituchukue, ituconsume sana. We don't have time for wives. Please, Mungu akikupa mke, mpe muda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukifika nyumbani usihamishie kazi za kazini nyumbani. Mpe akwambie mambo yake, akwambie changamoto zake. Hata kama ni upumbavu anakwambia, mwambie, msikilize, kwa sababu tunasema hivi, mke wako ni mtoto wako wa kwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na watoto, mtoto kwa mzazi hakui, au sio jamani? Yeah. Siku moja mke wangu nitakuwa namsema sana mke wangu kwa sababu ndo mke wangu namjua zaidi, nimemfanyia mazoezi. Sawa jamani? Mke wangu mwingine simjui. Siku moja tunaangalia mechi, ilikuwa kombe la Mapinduzi. Akaniambia, kwa hiyo mshindi pale ni nani? Nikasema yule aliyevaa jezi za kijani. Ambaye ameshindwa, nikasema yule jezi nyingine. Sasa kawaida mtu ukimjua mshindi unaelewa eh? Haya. Wakashangaa wanavishwa medali wote. Nasema mbona yule ulisema ameshindwa na anavaa medali? Nasema medali kuna mshindi wa pili. Haya, tumemaliza. Kwa nini kombe gani? Nikasema ai kai kai kai. Ah! Itakusaidia nini? Kama mambo ni ya muhimu, si ungekuwepo toka mwanzo? Lakini unasema ni kombe la Mapinduzi. Moyoni unasema wewe mjinga, ukiniuliza swali la pili wallahi na kujibu vibaya. Lakini haya. Lugha ya tatu ya upendo haraka haraka ni maneno ya kutia moyo. So, words of affirmation. Maneno ya kutia moyo. Sasa this is very important. Maneno ya kutia moyo. Haya, tunasema hivi. Hey, nimeandika sana hapa. Haya ni yale maneno Ambayo unamwambia mwenzi wako ili kumsifia mwenzi wako ama kumjenga mwenzi wako kihisia. Angalia ni maneno gani ukisema mwenzi wako anajisikia vizuri ama anajisikia kuinuliwa. Ukiyasema wewe, ukiyajua yaseme mara kwa mara kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kumnunulia zawadi alafu kaificha sehemu ambayo unajua kuna siku ataiona. Alafu iandike hivi kikaratasi kinachosema, nilijua tu utaiona, maana wewe ni mzuri sana kwenye kuona vitu vizuri, na ndio maana ukaniona na mimi. Bwana asifiwe. Yeah. Nakupa point sasa. Hizo point hizo. Pigia makofi hiyo point nyinyi. Waone hao. Words of affirmation. Apostle mmoja siku moja akawa anamtambulisha mke wake. Akasema, okay, Apostle Grace Lubega, naipenda ile, nitakuja kuitumia siku moja, lakini nasubiri watu wawe wengi. Anasema, okay. Naitwa Apostle Grace Lubega, nimekuja na mke wangu. Please naomba niazime miwani, niazime miwani, niazime miwani. Yeah, niazime miwani. Jamani, mke wangu naomba asimame. Mke wangu ni mweupe sana na waka sana, huwezi kumwangalia bila miwani. Bwana asifiwe sana. Words of, hebu fikiria wewe ungejisikia vizuri au sio? Nasema yeah, this is my wife. Yeah, as you can see her, unamwona? Yeah, lazima uvae miwani kumwangalia mke wangu. Kama wewe unamwangalia mke wangu hujavaa miwani, unahatarisha hayo macho yako. Sasa mke wangu anawaka sana. Umenielewa? Words of affirmation. Bwana asifiwe sana. Mwambie na sasa okay, naomba nieleze haraka haraka hapa. Wanawake nawapa mbinu. Mwanaume apendi sifa. Sawa? Mwanaume anapenda misifa. Sawa? Nitawapa tofauti. Kuna tofauti gani kati ya sifa na misifa? Misifa unampa mtu vitu ambavyo hana. Ndio wanaume. Mwanaume ukimsifia kwa vile alivyo anakasirika. Sawa? Mwanaume ndiko msifie kwa vile anavyoweza kuwa. Unamwambia yani nchi inafanya makosa sana. Wanahangaika kufanya uchaguzi. Si wakuchukua wewe tu rais. Tangu nizaliwe mimi nakutanaga na wavulana tu. Mwanaume ni wewe tu. Wewe tu, jembe wewe. Hata jembe si jembe la katapila, si la nini, yani bonge la mume yani. Niangalie jembe langu jamani. Sasa moyoni anaweza kuua mtu. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie siri. Hakuna mwanaume mwenye nguvu duniani kuliko hata rais wa nchi kama mwanaume ambaye ana uhakika mwanamke wake anamkubali. Hamna. Hamna. Huku mtaani huku nawaambia tunaishi tofauti. Siku fulani Chichi akapiga, akanunua soksi fulani, akapiga magoti chini, akasema wewe ndo mchungaji wangu mimi, ukiomba Mungu anasikia, niombee nipate hii kazi. Ha! Rekata patefenia. Ni yale maombi unaomba alafu unamwambia Mungu usipojibu ombi hili tunagombana. Yaani unanielewa? We fight. Why? Kwa sababu mtu amekujaa, so umejaa. Kipata mwanaume mwanangu asubuhi anapoondoka sema nenda, nenda kazini, leo utafanikiwa. Dunia inajua na mimi najua kwamba mjua kuna mwanaume kama wewe. Bwana asifiwe sana. Ukimjaza hivi, sense of manhood inainuka. Iko hivi, hii kitu inaitwa nguvu za kiume, sio nguvu za kiume, ni kwamba maneno ya wanawake yanakata steam. Twende tuone kama utafanikiwa, tuone. Wakufanikiwa utakuwa wewe. Inaondoa raha, inaongeza chunusi, inaondoa nguvu za kiume, inaondoa nguvu za masikio, hata bandama linakufa. Ametoa mfano mtumishi wa Mungu hapa. You stand, unakuwa kama Abigail. Sasa Labani, Daudi aliposikia Labani amekufa akasema mimi sihitaji, wasi muombe Mungu anipe mke huyu. Abigail ndo mke. Why? Because you speak words of affirmation.
Fine, itakusaidia nini kusema we kokoto tu, we inakusaidia nini? Mjaze, sawa. Tell him. Na ukipata, na hii anza hata kwenye mahusiano. Bwana asifiwe sana. Nasema sina uhakika kama atanioa au hatanioa, umjaze maneno. Nasema nimekutana na wanaume wengi, lakini roho yangu inajua wewe ndo baba wa watoto wangu, kwa sababu nikiangalia watoto wangu wa kiume naona mtu pekee anaweza kwa role model wao ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Bwana asifiwe sana. Hata kama hafanani yale maneno, Biblia inasema hivi, Mungu ameumba jambo jipya duniani, kuanzia sasa mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana asifiwe sana. Protect. Protect pa ina maana kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Yeah. Siku moja mke wangu nilikuwa niko very down, very down, very down. Nimelala vitu vizito, madeni, bili kibao. Akanipiga sikio la kusema, sikiliza. Haya mambo kama utakumbuka vizuri sio mageni. Mambo kama hayo unatoboaga. Sikia nikwambie, wewe vitu kama hivi havikushindaki. Nikasikia mtu fulani amenijaza moyo kama anajaza na pampu hivi. Nikasema come on. Nini kama nikajiona kama Van Damme au Bolo Yangi basi au Komando Kipenzi. Na nyie wanaume, Bwana asifiwe sana. Affirm your woman. Bwana asifiwe sana. Mwambie mke wako. Yeye nafikiri mie hiyo kitu mnaniona, si ndio? Chichi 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 na majina kama 74 hivi. Nasema wewe, Mungu alichagua wanawake 14 akawaweka ndani ya mwanamke mmoja. Alafu akatokeza akaitwa Chichi. Namwambia mke wangu sikia, yani kamusi ya Kiingereza imefanywa maboresho. Sasa hivi ukisearch mke mwema anatokea Chichi. Bwana asifiwe. Affirmation. Wewe ni mzuri sana. Ukitaka jifunze kwa nani? Kwa Suleiman. Wimbo ulio bora anamsifia mpenzi wake kama anamtukana hivi lakini anamsifia hivi. Muda utoshi tungeenda kule. Please affirm your woman. Jamani amini. Dada mmoja alinitafuta akasema my man is very cold. Mwanaume wangu ni so cold. Yani anisifii. Nikasema no, ni mimi nikutana na mwanaume sema sikia nikwambie unapoteza mke wewe. Atakutana vijana hawajui chochote zaidi ya kunyanyua nondo tu. Sawa. Akamwambia wewe dada mkali wewe. Aisese. Hivi kwa mwingine anasema, samahani, hivi baba yako wakati anakulea alikuwa na fisi, alikuwa na simba au alikuwa na chui? Akasema kwa nini? Akasema haiwezekani kwenye nyumba uwe na mtoto mzuri kama wewe usiwe na hizo vitu vya ulinzi. Ha. Binti anaanza kuwaza, hey, Bwana asifiwe sana. So please, if you are a man here, affirm. Msifie mke wako. Bwana asifiwe sana. Na hasa ukijua hiyo ndio lugha yake ya upendo. Hii upendo huu wasema hata kama ni Mungu ni Mungu tu. Kama ipo ipo tu. Haya. Ukitoka ipo ipo, kitu kinachofuata ni barakuda. Sawa. Kama ipo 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 tu. Ukitoka ipo ipo unakuja barakuda, inakuja kabla ya reli, unaingia mauki. Do you know kwamba unaweza kupewa mke kutoka kwa Bwana kama ukimisuse ataondoka? Umenielewa? Kwa sababu mimi nawaambiaga hivi, Mungu anayekupenda wewe kiasi cha kukupa mke mwema, anampenda huyo mwanamke kiasi cha kumpatia mume mwema. Wewe ukiacha kwa mke mume mwema kwa huyo mwanamke, hata kama Mungu anakupenda kiasi gani, kwa usalama wa binti atamuondoa kwenye maisha yako. Lugha ya nne ya upendo. Ya nne, okay, inasema matendo ya kusaidia, act of service. Hey. Act of service. Wako watu ambao ili wajue kwamba unawapenda inabidi uwape zawadi. Bwana asifiwe sana. Ana uwasaidie kazi. Sasa hapa ndo Chichi anaishi. Huu ndo mtaa wa kina Chichi. Bwana asifiwe sana. Na nilifanya dhambi moja, nilimwambia no problem, mimi nitakuwa nakupikia. Mimi nitakuwa na deki. Mimi najua kupika chapati. Siku moja nikaamua kuna kitu inaita breakfast on the bed, unajua? Nikajaribu nimtengenezee chai mke wangu akiwa bado yuko kitandani. Sasa nikaenda jikoni kule, kumbe zile iliki zile amechanganya ni Baada ya kuweka iliki nikaweka viungo vya pilau.
Mke wangu anapenda yeye umsaidie kazi. Bwana asifiwe sana. Anapenda umfulie nguo, umsaidie kudeki. Yeye ndo anajua unampenda. Ukigundua mwenzi wako hiyo ndo lugha yake ya upendo, basi fanya. Kama huwezi, punguza kazi nyumbani iwezekanavyo, zibaki zile ambazo unaweza kuzifanya kwa muda wako na ratiba yako mbovu au ngumu. Ukijua mke wako, wanaume, lugha yake ya upendo ni act of service. Yani yeye ukimsaidia kazi ndo anasikia kupenda. Nyumba yako isikose house girl. Sawa, utanuniwa kila siku kwa sababu kazi inapomzidia atajua humpendi na atakumbuka kwa na anaweza kumisi boyfriend wake fulani ambaye wakati wako shule ya msingi alikuwa anambebea madaftari, anaenda kumwangalizia majina ya ratiba ya usafi. Kwa sababu tuona jitia huko. Please, if you know your woman, lugha yake upendo ni act of service, give that. Ya mwisho. Okay. Ya mwisho kabisa inaitwa kupokea zawadi, receiving gifts. Sawa? Kupokea zawadi. Wako watu ili wajue kwamba unawapenda, unawapa zawadi. Bwana asifiwe sana. Sasa nimetoka kwenye kikao cha wanaume, wameniambia niwaambie wanawake, kuanzia 2025 hii kuna zawadi zenu tumekubaliana tutapokea. Hatutapokea saa, hatutapokea boxer, nini kingine? Ni spray hatupokei. Kingine mnikubali kwenye kikao, mikanda hatupokei. Bwana asifiwe sana. Tumeona Nandi kwenye birthday yake mume wake alimnunulia gari ya Range Rover. Tunataka Range Rover na sisi. Bwana asifiwe. Tunataka Range. Nataka Range. Lakini what is my point? Wanawake mara nyingi mnasahau. Mnafikiri ni wajibu wa mwanaume kuwahudumia. Bwana asifiwe. You think it's a responsibility of a man to take care of you. Ni kweli kabisa, ni wajibu wa mwanaume kuhudumia mke wake kabisa. Lakini please, zawadi inasaidia kumkumbusha mwenzi wako kwamba wewe unamfikiria. Bwana asifiwe. Yes, siku nyingine jilipue, hata kama umeolewa, mna ndoa miaka 5, 6, buy a gift. Sema, mme wangu, wewe nimegundua ni mtu napenda sana kusoma vitabu, nimekuletea vitabu. Bwana asifiwe sana. Inasaidia. Sasa madhara ya kutoongea lugha ya upendo ya mwenzi wako ni kwamba inaongeza distance, inaongeza umbali kati yenu. Bwana asifiwe. Sasa ikiongeza umbali kati yenu, kinazaliwa kitu ambacho kwenye makutano ya singles yajao nitaongea kwa kina, kinaitwa Four Horsemen of Apocalypse. Iko hivi, njoo. Kwa nini wanandoa wanafokeana? Hivi kwa mfano, naongea na rafiki yangu hapa. Bwana Yesu ananisikia vizuri. Mmesikia nyie? Kwa nini wanandoa wanagombana mpaka majirani wanasikia? Kwa nini mwanaume anapandisha sauti mpaka majirani wanasikia? Kwa nini mwanamke anapandisha sauti mpaka majirani wanasikia wakati anaongea naye yupo karibu naye? Kwa sababu ndani ya mioyo yao wako mbali. Ingawa wanaishi pamoja, wanakuwa wako mbali kwa sababu hakuna mtu ambaye anajali hisia na namna ya kupenda kwa mwenzie. Sasa shida yake ni kwamba tatizo dogo tu linalipuka linakuwa kubwa. Umenielewa? So unasikia, kwa nini usitumie sauti kubwa wakati niko karibu na wewe na unanisikia? Kwa sababu ndani kuna distance. So please, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 9, upendo unafanya hivi. Haya mambo nawaambia, siwafundishi sex. Mtumishi ameshasema sex kabla ya ndoa ni dhambi mbele za Mungu na inaharibu ndoa yenu. Mimi nawafundisha kupenda, upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 9 anasema, kwa maana, tuanze mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba yao na upatu uvumao. Haya, Sasa anasema upendo unafanyaga nini? Anasema upendo huvumilia. Sawa. Anasema wanawake wa siku hizi sio wavumilivu. Sio kweli, hawapendwi kiasi cha kutosha kuvumilia, kwa sababu upendo unazaa uvumilivu automatically. Bwana asifiwe. Nani hapa ashaikuwa na nguo anaipenda, anaishona hivi, inashindikana, anaishona hivi, inashindikana, anaishona hivi, kwa sababu anaipenda. Upendo unafanya nguo iliyochanika usiitupe, uishone. Upendo uvumilia. Watu kwa siku hizi watu sio wavumilivu kwenye ndoa, ni kwa sababu hatupendani. Tuna maisha kwenye sinema tu, maisha ya microwave. We don't love people the way they should be loved. Bwana asifiwe sana. Upendo unafanyaje? Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu. Mmesikia? Come on, I must say this. Wanawake wa siku hizi hawana adabu, hawana adabu ni kwa sababu hatuwapendi. Ni rahisi sana kumtii mtu anayekupenda. Ni rahisi sana. It's very easy. It's very to submit. Ukijua kwa mwanamke akijua kwamba huyu baba kwa kweli ananipenda, swala wewe kukutii ni kitu chepesi sana. Kwa sababu by nature upendo haukosi kuwa na adabu. Haukosi kuwa na adabu. Please wanaume, nasema hivi kwa uchungu sana kwa sababu we don't love people the way we should have. Hatupendani kwa namna upendo. Ndio maana vitu vidogo ndio kuachana kumekuwa kwingi, kitu kidogo tu. Hivi kwa mfano, mimi nilimwambia mke wangu nikasema hivi, kama kwenye maisha yako atakuja kutokea mwanaume ambaye ukamtamani, ukamkubali na kuseto kwamba ha, bora nione na huyu, mimi naomba Mungu anilaani kabisa, yani nitakuwa mwanaume nimefeli kabisa. Nasema Mungu anisaidie isije katokea mwanaume kwenye maisha yako unamkubali kuliko mimi. Never. Na naomba Mungu anisaidie. Na wewe jiaminishe, sema hivi, as long as niko kwenye ndoa hii, huyu mwanaume anaweza kutamani watu wengine nje kwa sababu macho anaona kila mtu, lakini kwamba ataseto kiasi cha kuniacha. Unajua, sikiza niwaambie, zamani, lakini msije mkaninukuu vibaya. Hivi watu hawatupagi dhahabu kwa makusudi. Ukiona mtu anakuacha mpaka anakusahau ni kwa sababu wewe mbadala wako unapatikana kirahisi. Mwanaume anaweza akatoka nje ya ndoa yake. Hiyo iko nje ya control yako, wala haikuhusu wewe, ni yeye na Mungu wake. Na wewe huwezi kumfanya mwanaume asitoke, kwa sababu hiyo ni dhambi. Dhambi kila mtu anafanya kwa utashi wake mwenyewe, lakini mpaka akafika mahali akakusahau, akafika mahali akakureplace, manake contribution yako kwenye maisha yake ilikuwa haitoshi. Huu ni ukweli, hatusemagi. Mnakuja tu kanisani, baba niombee, mume wangu simuelewi. Kabla hajaanza kupotea, wewe ulikuwa wapi? Anasema upendo ukosi kuwa na adabu, mpaka mwanaume anakuletea wanawake ndani. Kuna shida mahali, unatuletea tuombee tu, lakini the truth is kuna mahali ulifungua mlango. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Anasema upendo, haraka haraka, upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi dhalimu, wala bali furahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen. Upendo haupungui neno wakati wote. Jamani, muda wetu hautoshe, tumemaliza dakika chache tu, dakika kama 20 tumalize program, lakini nataka niwaambiaje. Naomba mambo ya kwanza yarudi mahali pake. Bwana asifiwe sana. Unapoingia kwenye ndoa na Mungu akikujalia kupata mwenzi wa maisha, please ujue unaingia kwenye safari ya kupenda. Na upendo una hizo diversity zake. Inaweza kuchukua mwaka mmoja, inaweza kuchukua miaka miwili, lakini tunafundisha kabla ya ndoa ili kwamba usifanye kazi kubwa sana kuishi kwenye ndoa siku za mwanzoni. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu ambaye anakuacha wewe, walai wa maturubai nakwambia, anayetafuta mtu atakayempenda mwingine. Kama upendo ataupata kwako wa kutosha. Kwani kitu gani? Okay, fine. Naomba niwaulize swali. Samahani mtanipiga mawe. Lakini hivi kweli kabisa Mungu anatufurahishaga siku zote? Huyu Mungu wa mbinguni kila siku anafanyaga mambo ya kutufurahisha? Hapana, si ndio hivyo?
Kuna wakati anafanya maamuzi anatuumiza. Si ndio? Yeah. Lakini kwa nini tunabaki naye? Kwa sababu tunajua huyu mzee hata kama akienda kushoto, akienda kulia, akileta jambo sielewa, kitu ambacho na uhakika ni kwamba ananipenda. Bwana asifiwe sana. Na ananiwazia mema. That's why tuko hapa. Kuna mambo ulisia kumwomba Mungu kabisa, Mungu amekaa kimya, hajakujibu, lakini bado umebaki, hujaacha imani kwa sababu you know he loves you. Ukiingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza kabisa cha kumhakikishia mwenzi wako asubuhi, mchana, jioni ni kwamba ajue kwamba unampenda. Na kwa wanaume niwape siri, mwanamke anasahau kwamba unampenda kila baada ya dakika 8. Kila every 8 minutes mwanamke anasahau kwamba unampenda. So please every time tell mimi nakupenda sana we kwa njia mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Anyway, mimi ninayowafundisha hapa sijafika bado. Ndoa yangu ina miaka 9 na mambo mengi ya kujifunza, lakini nikaona niwashirikisha haya ili atusaidie. Jamani, amina. Tukiwa na ndoa bora, mwili wa Kristo utakuwa imara na Kristo atatukuzwa. Jamani, amina. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mimi presentation yangu imeishia hapa kwa leo.